Itaingia raundi ya 29 wikendi hii huku jumla ya mechi 9 zikiwa zimeratibiwa kuchezwa katika nyuga mbalimbali nchini. Tuipate taarifa hiyo kwa kina.
Kocha msaidizi wa KCB Elvis Ayani ana matumaini kuwa kikosi chake kutoa ushindi dhidi ya Nzoia weekend hii katika uwanja wa Mumia Sports Complex. Washika benki hao ambao kwa sasa wanashikilia nafasi ya 12 wanatarajia kupindua matokeo yao kwenye mechi hiyo haswa baada ya kutoa ushindi mechi mara tano.
This is a tricky match, having that we're playing against a team that is in the bottom of the league. So it's all we have to deal with our mentality. It must be strong so that we can get a good result.
Kocha mkuu wa KCB Bernard Mwalala atafanya mabadiliko machache kwenye kikosi chake haswa safu ya ulinzi kwa kuwajumuisha Hanif Wesonga, Kevin Okumu, Herith Mungai pamoja na Henry Ochieng. Mechi zingine za ligi kuu ambazo zitasakatwa weekend hii, Kakamega Homeboyz kusakata dimba dhidi ya Bidco United ugani Dandora, Kariobangi Sharks kupambana na Batoto Bamungu Sofapaka katika uga huo huo wa Dandora, majeshi ya Ulinzi Stars chini ya Anthony Mondo Kimani kumenyana na Muhoroni Youth katika uga wao Ulinzi Sports Complex. Mabingwa watetezi Gor Mahia watakuwa katika ukumbi wa Mamboleo Kisumu kupambana na vijana kutoka Kisii Shabana FC. Posta Rangers kusafiri pwani kugaragazana na Bandari. Siku ya Jumapili kutashuhudia mechi tatu. Wanamvinyo Tusker watawalika Murang'a Seal katika uga wa Dandora, huku PSG ya Kenya Police FC kukabili mingurumo wa Simba wa Nairobi, Nairobi City Stars katika uwanja wa Police Sacco Stadium. Ingwe watajaribu kucha zao watakapojarazana na Talanta FC katika uwanja huo huo wa Dandora. Robert Chacha, Safia Spoti.
Tuhitimishe na aina ni kwamba ligi